Habari zenu wa ndugu, leo basi nimemtembelea ndugu yetu, basi ngoja tumsikilize ana maoni gani. Ehe, unaendeleaje ndugu yetu?
Naendelea vizuri sana, namshukuru Mungu. Japo nina uchovu kidogo kwa mbali, lakini mimi na mtoto tunaendelea vizuri.
Safi kabisa. Hebu sasa tuambie, tupe mrejesho tu, update. Uchungu ulianza lini? Ilikuwaje kuwaje yani? Na wiki ngapi, kulikuwa na wiki ngapi ya ujauzito?
Mimi kusema kweli nimeenda mpaka wiki 42 kasoro kama siku 2 hivi.
Mhm.
Na sikuwa na uchungu wowote wa natural, kwa hiyo maanake nilienda kufanya induction.
Mm. Mm. Kwa hiyo sasa hiyo induction ni nini?
Ehe.
Au process ilikuwaje kuwaje?
Kwa sababu nilikuwa sina uchungu na mtoto alikuwa ameenda karibia wiki, alipitiliza siku 10 tuseme, 40 plus 10.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa nikashauriwa na daktari kwamba niende ili waanze sasa kunipa uchungu au waweze kuleta zile contraction.
Mm.
Kwa hiyo nimeenda hospitali siku ya kwanza, kwa hiyo nikaanza nikawekewa kitu kinaitwa Dilapan ili waweze kusema kusoften ile cervix ili iweze angalau njia iweze kupata kufunguka.
Ah. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakaa nayo masaa 24. Kesho yake japo ilikuwa bado sisikii contraction kivile na ilikuwa bado sija dilate, ilikuwa sentimita 1 tu almost.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku ya pili wakaniwekea kitu kingine kinaitwa Propess ambacho na chenyewe nikaambiwa nikaa nacho masaa 24 vile vile.
Mhm. Mm.
Kesho yake pia nilikuwa nasikia contraction lakini ndogo ndogo tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho yake baada ya masaa 24 kilivyotolewa, wakanishauri tena niwekewe sasa, actually sio kuwekewa, nikapewa dawa za kumeza sasa zile miso.
Mm. Mm. Vidonge wale.
Ehe, nikapewa vidonge.
Mm.
Kwa hiyo nilivyopewa hivyo vidonge, sasa nilianza nikapewa kidonge kimoja nikameza.
Mm.
Hapo nikasikia contraction kwa mbali, lakini baada ya hapo nikaongezewa nikapewa vidonge viwili.
Mm.
Kwa hiyo sasa baada ya vidonge viwili mambo yakapamba moto.
Mhm.
Ndo zikaja contraction ambazo jamani uchungu sijai kusikia kwenye maisha yangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaendelea hivyo, uchungu ulikuwa wa muda nadhani kama siku nzima hivi, ila ulivyokazana sana ni ndani ya masaa kama 4 hivi ndio ulikuwa ni ule uchungu ule wenyewe sasa.
Wow, siku nzima. Mm. Kwa hiyo sasa contraction inakuwa inakuja na kuondoka au zinakuwa permanent?
Yaani mara ya kwanza kwa sababu muda wote huo nilikuwa niko kwenye kile kipimo cha CTG, kwa hiyo nilikuwa unaangalia mapigo ya moyo pamoja na zile contraction.
Mm. Mm.
Zilianza zikawa zinapishana labda dakika nini kama dakika 10 mara ya kwanza inakuja kali, inapotea, inakuja nyingine hivyo hivyo.
Mm.
Baada ya muda vikaanza sasa kuja karibu karibu.
Mm.
Baadaye yani zikawa zinakuja si ndani ya ilikuwa ni sijui sekunde ile. Inakuja hii haijaisha vizuri, yani zikawa kama zinapandiana. Kwa hiyo zikaenda zinaongezeka mpaka mida ya jioni jioni hivi, yani zikawa zimepamba moto.
Mm. Mm. Kama mida ya saa ngapi?
Nakumbuka mpaka uchungu unakazana kabisa, ilikuwa kwenye saa 10 nadhani.
Mm.
Kwenye saa 10 jioni.
Mm.
Yeah.
Hebu sasa tuambie, kwa hiyo muda huo sasa, wakati wa uchungu, je, mume wako au baba wa mtoto naye alikuwepo au ilikuwaje?
Kwanza kabisa kwa sababu nilienda hiyo process yote tangu nimeanza kuelezea, manake nilikuwa hospitali tangia kipindi cha kwanza kabisa cha ile nini kufanyiwa induction.
Mm. Mm. Mm.
Kwa muda wote nilikuwa wodini, alikuwa anakuja na kuondoka. Ila ile sasa siku ya mwisho ile nilivyopewa vidonge, contraction zilivyoanza sasa zile kama zenyewe zenyewe sio zenyewe, nikawaomba wakasema anaruhusiwa, kwa tukawa naye kuanzia nikiwa mzima kabisa na akili zangu timamu mpaka pale mambo yalivyoanza kubadilika alikuwepo.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwepo mpaka mwisho, mpaka tumepokea mtoto, mpaka yani yeah.
Mm. Okay. Vipi alikuwa hajaanguka?
Kusema kweli mara ya kwanza alinikuta ninapiga story, kwa hiyo tukawa tunapiga story, zinakuja zile contraction, unasema inakuja hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikaza tu hivi inapotea. Ila baadaye sasa mambo yalivyobadilika, yani ni kwamba yeye alichanganyikiwa, afu mimi maumivu yani kwa kweli sitaki hata, yani sijui hata kuielezea vizuri, lakini yani alichanganyikiwa japo asikii maumivu, na hisi alikuwa anayasikia maumivu labda psychologically sijui.
Mm. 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 Lakini sasa wewe imekusaidiaje kwa baba kuwa pale wakati ule wa mahangaiko au wakati ule wa uchungu, ulijisikia hivyo?
Yeah.
Tuambie, kwa sababu inawezekana pia na mama wengine au baba wengine wanaotusikiliza sasa hivi ili nao wawe wanawasaidia pia wake zao.
Yani naweza nikasema yani ilinisaidia, naweza nikasema ilinipunguzia maumivu, japo siwezi kusema labda iliyapunguza, lakini inasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Mm.
Kwa sababu kwanza nilivyokuwa nasikia zile contraction, kulikuwa kuna mtu ambaye anaweza akawa anakukanda kanda kiunoni labda pale unapata kama unapata relief.
Mm. Mm.
Au pia yani ukiwepo tu na mtu pale, yani ukisikia kuna muda ukipata contraction unatamani yani upate tu mtu umshikilie, yani umkaze mtu, yani hata umshikilie hata mikono, yani upate ile tu comfort.
Mm.
Kwa hiyo yani hata akiwepo unapata unafuu.
Unafuu.
Kwa hiyo yani kwa kiasi kikubwa kuna muda yani inabidi usimame, yani uwe tu unamshikilia mtu
Mm. Mm.
You beautiful.
Kwa kuna mtu unakutana au mtu yupo pale anakuambia pole nini.
Check it out. Thank you so much.
Yani imenisaidia kwa kweli, naweza nikasema kwa 90% kufeel comfortable yani.
Mm. Mm. Nashukuru sana kwa kweli kwa baba kuwa pamoja nawe kukusindikiza safari ya pamoja.
Kabisa.
Sasa ilikuwaje kwaje? Kwa hiyo baada sasa ya hapo mtoto kwa hiyo alizaliwa au hatua gani ilifuata? Yani yale maumivu alikuwa nayo au na mtoto pia alizaliwa au kulikuwa na dawa za maumivu, ilikuwaje kuwaje?
Sasa baada ya kupata zile contraction za yani za kiwango cha juu kabisa, kwa hiyo kuna option nikapewa ya kupewa kitu kinaitwa epidural, ni dawa ya kupunguza maumivu au kupunguza kusikia zile contraction, ukali wa maumivu yale.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Mhm.
nikawa nimeulizwa, then tukakubaliana, nikasaini sehemu, nikapata sasa, nikawa nimechomwa kile nini ile epidural.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ni kama nilisikia maumivu, yalikuwa ni maumivu makali ambayo yani unayavumilia lakini ni makali sana.
Mhm.
Ila baada tu ya kuchomwa nikajisikia ni very comfortable.
Mhm. Wow.
Hapo ilikuwa ni baada, yani kabla hata ya kunanili sasa ya kujifungua, ilikuwa bado nina dilation kama ya sentimita 3 kwenda 4.
Mm. Mhm.
Kwa nilivyopewa hiyo dawa hiyo epidural, yani maumivu yakaisha yote, huwezi amini.
Mhm.
Yani yote nikawa naona contraction tu kwenye ile mashine, unaona kabisa zinapanda mpaka juu, lakini yani husikii maumivu ya aina yoyote.
Okay. Mm. Okay. Kwa ndugu yangu msikilizaji, kwa wewe unanisikiliza, hiyo epidural au kwa Kijerumani inaitwa PDA. Hii ni sindano ambayo unachomwa hapa maeneo ya kiunoni ambayo inasaidia mama anayekuwa leba, yani kutoka kwa kusaidia katika uchungu, kupunguza kabisa uchungu. Mhm. Kwa hiyo baada sasa ya kupata hayo baada ya kupata nini hiyo epidural, kwa hiyo mtoto umejifungua vizuri wala bila kujisikia maumivu yoyote.
Ya, yani muda sasa wa kupushi pale, yani sijasikia maumivu yoyote isipokuwa tu nilikuwa yani una feel zile contraction lakini hausikii uchungu. Kwa hiyo yani nimepushi mtoto bila kusikia maumivu yoyote.
Mm. Wow, hongera.
Kwa hiyo safari ikawa rahisi kwa upande huo kwa kweli.
Na wewe unashauri nini sasa wa mama wa Kitanzania au kama mama Umi mwalimu anatusikiliza, unashauri nini labda pengine hospitali zote za Tanzania ziwe na hii dawa kama hii pia nayo wasaidia, au unashauri nini?
Kwa kweli kusema kweli, mi nashauri anayetusikiliza wahusika waweze kuconsider hii dawa iwepo. Kwa sababu huenda labda inaweza ikawepo kwenye hospitali labda private au nini, ambapo huku Ujerumani inapatikana katika hospitali ya level yoyote. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu kinawapunguzia wakina mama maumivu na pengine hata ile safari ya kupata mtoto ya kupushi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo inaweza ikaepusha matatizo, labda mtu anashindwa kusukuma vizuri mtoto, mtoto labda anaweza akabanwa, anaweza labda ikamfanya mtoto hata akafia tumboni muda wa kujifungua, lakini ukiwa na hii epidural manake muda wa kusukuma yani unakuwa comfortable, yani hausikii maumivu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo hii itamsave sio tu mama kusikia maumivu, ila itapunguza hata vifo labda vya watoto muda wa kujifungua, kwa sababu mtu akiwa hasikii maumivu atakuwa comfortable kusukuma mtoto, mtoto atatoka vizuri mwenye afya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wataalamu wa afya wanaweza wakakiangalia kwa upande mmoja au mwingine, kikaletwa Tanzania pia kwa hospitali za ngazi yoyote ile.
Safi sana, asante sana, nashukuru na hongera sana mama mzaa chema.
Asante.
Sasa tumwangalie baba, hebu tueleze ilikuwaje ile safari pale wakati ukimwangalia mkewe katika uchungu ulijisikiaje? Hebu tueleze ile nini experience.
Asante.
Kwa kweli kwa kifupi naweza nikasema kwamba ile experience kuiweka kwa maneno ni ngumu. Ugumu wake ni kwamba ni kitu ambacho hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kukiexperience. Yule ambaye ameshaingia katika kuona either mke wake au anajifungua anaweza akanielewa. Yaani kwa mtu ambaye hajawahi kumuona mama akijifungua, ni experience ambayo inakufanya mheshimu mke wako au pia mheshimu mwanamke yote ambaye unaona kama ameweza kujifungua mtoto mmoja wawili, kwa sababu ni kitu ambacho unajua sisi wanaume tuna ile kwamba tunaweza tukasolve matatizo mengi, tunaweza tukatumia nguvu yetu mabavu kufanya kitu, lakini unamwona mke wako, mpenzi wako yuko katika maumivu na wewe huna cha kufanya. Anakuona at least tu kama mama alivyosema kidogo amemsaidia kumkanda, lakini kiuhalisia unaona kabisa kwamba haimsaidii. Lakini nashukuru Mungu kwamba kwa hizo procedure ambazo amezipitia, amefanya kama epidural kidogo ikapunguza maumivu na ikasaidia mtoto wetu akazaliwa salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu licha tu kabla ya yote tulikuwa tuna wasiwasi kwamba kwa nini mtoto amechelewa. Unajua tumeshazoea na bahati, sijui niseme bahati mbaya au nzuri, tulikuwa tuna marafiki wengine wa karibu ambao walikuwa katika kipindi kimoja kama yeye. Kwa hiyo ni almost wote wameshajifungua. Unajua ile psychological effect ya mama kwamba fulani ashajifungua, tuko naye wiki moja sawa na mwanangu, alafu yako unaona bado. And then afika unaambiwa labda wiki 40, wiki 40 unaambiwa bado. Wiki 41 bado, alafu mna dalili zozote. Sasa unaingia wiki 42 ambayo tunasema kwamba hii ndo wiki ikifika mtoto anaweza akawa mkubwa akashindwa kutoka au ikaanza kuleta effect kwa mama. Kwa hiyo yani tunaingia katika ile induction tayari tuko na wasiwasi kwamba je, huyu mtoto yuko salama? Like, na bado pia unaona kabisa sasa zile induction zile contractions zinavyokuja, yani yale maumivu, kwa sababu kwa wana mahesabu nadhani ukiona ile mashine ya CTG ambayo inaonyesha zile contraction, yani ukiona zile namba zinavyopanda unasema maumivu ambayo anayasikia hapa sio ya kitoto. Kwa lakini yote yote namshukuru Mungu, mtoto wetu ametoka salama na mke wangu pia anaendelea vizuri. Kwa mimi tu niwashukuru manesi, niwashukuru wahudumu wa afya wa huku, na pia niwazidi kuwasisitiza kwamba hicho kipimo au hiyo huduma ya epidural kama kweli ikiweza kuwepo na Tanzania katika hospitali zote itasaidia kupunguza vifo vingi sana. Yeah, kwa sababu kwa ile hali ya mama anavyosikia ile maumivu alafu bado unamwambia tena maumivu yakiwa makali sasa ndo usukume mtoto atoke. Kihali ya kibinadamu kiukweli unaweza kuhisi kama anaonewa, lakini ndio maumbile yalivyo. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hii huduma ikawepo katika hospitali zote itakuwa jambo zuri sana. Yeah.
Shukrani sana. Okay, asante sana. Basi kama hivyo mlivyosikia, na tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Basi na mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na kushare experience mlioipata new papa and mama in world. Asanteni sana. Basi na nyinyi nawatakia kila la heri na afya njema, na nyinyi mlee wa mtoto vizuri na muwe na afya njema. Asante sana. Hai. Okay.
Oh wow, you're beautiful.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sabina Online, ulike, share, lakini pia
Thank you so much.
Mtaani wanamwita Kisula, ameniteka keshe.
ucomment ili tupate maoni yako. Asante sana.